Ni zaidi ya vita kuelekea mchezo huu ambao upo unazungumziwa wa dabi ya Kariakoo wa tarehe 15, ambapo sasa mambo hayajafahamika yako vipi, wakati Yanga wanasema wapeleke timu uwanjani, lakini viongozi wa Simba Sports Club wanazidi kuambia mashabiki waweze kujitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika tarehe husika, tarehe 15, waweze kuangalia mpira wa dabi ya Kariakoo. Hii ni Bahigeze TV, usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Taarifa kwa umma, klabu ya Simba inatoa taarifa kwa wanachama, wapenzi na umma kuwa mchezo nambari 184 dhidi ya Yanga uliopangwa kufanyika tarehe 15 upo kama ilivyopangwa. Tuna wasi msihadaike na kelele za mitaani. Wale ambao walinunua tiketi za mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025 wazitunze kwa ajili ya matumizi ya mchezo huo, na wale ambao hawajanunua tiketi wajiandae kununua baada ya tangazo la bodi ya ligi. Twendeni tukaujaze uwanja wa kwa Mkapa. Inafahamika wazi kuwa ligi kuu ya NBC inajumuisha timu 16 na si ligi ya timu moja. Kwa mujibu wa taratibu, kabla ya kuanza msimu, vilabu vyote 16 kushiriki vikao na kutoa mapendekezo ya kuboresha kanuni na taratibu ili kuimarisha ligi yetu. Hivyo wenye hoja wafuate taratibu husika. Tunaomba bodi ya ligi na TFF watoe hadharani ripoti ya uchunguzi juu ya wale wote waliohusika kuharibu mechi ya ligi jioni ya tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2025 na wachukuliwe hatua stahiki na mamlaka husika. Taarifa hiyo ipo kutoka kwa Young Africans. Kutotolewa kwa ripoti na kutochukuliwa kwa hatua yoyote wanaoendelea kuchochea ghasia ni sawa na kulinda uharamia katika mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Na kuweka dosari mafanikio yaliyopo katika tasnia ya mpira wa miguu nchini. Taarifa ambayo imetolewa na Simba Sports Club, ambapo meneja wa habari na mawasiliano ameweza kuzungumza hivyo. Sasa hiyo Jumapili tusubiri tuone Yanga wanaenda au vipi. Hii ni Bahigeze TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.